Uteuzi wa Alice Wahome na Kipchumba Murkomen kama mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto kuliacha pengo katika bunge la kitaifa na lile la seneti mtawalia.
I, Onesimus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya.
Nyadhifa hizo sasa zitajazwa kupitia uchaguzi mdogo utakaofanyika katika maeneo hayo mnamo tarehe 5 Januari mwaka ujao. Chama tawala cha UDA kikiandaa mchujo wa chama ambapo William Kisang' alipata tiketi ya kuwania nafasi ya seneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kisang' alipata kura 28,136 katika mchujo wa chama hicho.
Na nashukuru wana Elgeyo Marakwet County na Mungu kwa sababu kwa hii nafasi ile nimepewa ili nigombee kama candidate wa UDA tarehe 5 Januari.
Kwingineko, katika eneo bunge la Kandara, Chege Njuguna akiibuka na ushindi katika mchujo wa chama cha UDA akipata kura 7,826 akimpiku mpinzani wake wa karibu Titus Njau aliyepata kura 5,335.
Ya haki na uhuru kusema kweli, isipokuwa ni ile matatizo tu kidogo tulipata asubuhi ile ya kuchelewesha ballot boxes, lakini zilifika tukaandaa. Uchaguzi ulikuwa wa kuaminika na watu wa Kandara mahali wako watafurahia kujua ati leo siku ya leo wamechagua jamba ya wera.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale aidha akimpendekeza Dekow Mohamed kumrithi katika kiti cha ubunge wa Garissa ya mjini.
Katika by election ya tarehe 5 mwezi wa Januari 2023, mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara nne na katika vyama ambaye tulikuwa na Mheshimiwa Rais, hii kiti tafadhali mujenge Mheshimiwa Dekow.
Nachukua nafasi hii, fursa hii, my brother Mheshimiwa Duale kwa kuleta jamii yangu pamoja ili tukuwe na one candidate kwa hii election ya by election ya 2013.
Ben Choyo, Runinga ya Undugu.